Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ningependa kuzungumza kuhusu ya watu Mombasa na kuanzia na watu wa Old Town. Kwanza ningependa kusema kitu kimoja. Sisi tuna tabia ya kuwalaumu viongozi, ambapo mara nyingi mambo tunayofanya tunajitakia sisi wenyewe, kwa sababu kuna mambo fulani sisi huwa hatuyatekelezi. Kwa hivyo wale viongozi ndio wakachukua ile fursa ya kufanya watakavyo. Mambo mengine twajitakia sisi wenyewe. Tuchukue mfano katika mwaka wa 2017 ambapo ilikuwa ifanywa kura, wakati wa kura, wakati ule registered voters wa maeneo ya Old Town peke yake, wale ambao walikuwa registered voter. Tuchukue mfano kama mtaa wa Tijara Garden ilikuwa kwa 652. Tukija katika Badala Hall tunaona kwamba ni 562. Tukija katika Allidina Visram waliojirejista ni 574. Na Sonara Hall hapo ambao liko Konzi hapo ni 660. Tukija Fort Jesus waliojirejista ni 697. Na Kadiribai pale dispensary pale tukija tunaona kwamba watu ambao waliojirejista peke yao ni 601. Sasa hii ndio idadi ya watu waliojirejista kupiga kura katika 2017. Hii katika mtaa wa Old Town. Hawa ni watu waliojirejista. Kwa ujumla walikuwa wote ni 3746. Sasa ndugu zangu, haya ndio mambo ninayozungumza mimi, na ndio mambo lazima tuyakae, tuyapime na tujue tutafanya nini. Kwa sababu natangulia kusema kwamba mambo mengine twajitakia sisi wenyewe, alafu tunawalaumu viongozi. Kwa hivyo ndugu zangu, hii idadi ya watu ambao walikuwa registered hapo Old Town ambao ni 3746, hii ni mitaa ya Kilifi pale, Bondeni, Mji wa Kale, Mkanyageni, Kuze, Kibokoni, Inglani na Makadara. Sasa hebu fikirieni ndugu zangu, ikiwa sisi watu wa Old Town tuliojirejista 2017 ni watu 3746, huu si mambo ya ujinga wetu wenyewe ambao tumefanya tukawafanya hawa viongozi wakafanya wayatakayo, kwa sababu wameshaona kwamba sisi wenyewe hatukujishughulisha, alafu tuenda kuwalaumu viongozi. Ingawaje ni kiongozi, wale waliowapa kura pia wastahili kuwa waangalie, lakini mambo mengine twajitakia sisi wenyewe. Kwa mfano katika wakati huo ambao mimi nimetangulia kuuzungumza, tukiangalia Mombasa County wenyewe population yake ni 1,280,208,000 ndio watu walioko pale. Hiyo ni wakati wa 2017. Sasa basi tukija tukiangalia katika hii mitaa hii na hizi sub counties wenyewe, tukija Kisauni ni 291,900,930. Tukija Likoni ni 250,358. Tukija na Nyali ni 216,770. Tukija Jomvu ni 163,415. Hapo Mvita ni 154,175. Sasa Changamwe ni 131,882. Hii ndio population ya sub counties yetu ya Mombasa. Na kuongezea total population ya Old Town ni 19,489. Sasa hii ndio idadi ya population ya watu wa Old Town. Sasa ikiwa Old Town waliojirejista ni kama nilivyosema, hawa waliotangulia waliojirejista ni 3749. Haya ni mambo ya kuchekesha sana, ama niseme ni mambo ya kusikitisha, Kwa sababu hatujitoi wenyewe tukaenda tukajihusisha na mambo ya kupiga kura, tukajulikana kama tuko wengi. Na pia pengine tuko wingi zaidi ya hayo, kwa sababu watu wetu mara nyingi sana huwa hawapendi kutaka kujishughulisha katika haya mambo ya sensa haya, kwenda kujiregister, kujiandikisha majina yao, kujulikana tuko watu wangapi. Kwa hivyo tuko wingi, lakini ni ule ujinga wetu, sijui niseme hivi ama ni kuwa ni total ignorance yetu ya kufanya mambo kama haya, ya kujitakia mambo yetu wenyewe, tukateseka na kisha tukasema twateswa. Kisha kwenye bunge hatuna watu wa kutuwakilisha, kutuzungumzia sasa, kwa sababu wanaona kwamba waliotupa kura sisi si watu ambao wanastahili kutupa kura sasa, ikiwa population ya Old Town ni almost 20,000. Alafu sisi tuenda walaumu hawa viongozi. Ndio pale mnaona hawa viongozi wanakwenda maeneo mengine wanayangalia ya Old Town yanatupiliwa mbali, kwa sababu ni mambo twajitakia sisi wenyewe. Kwa hivyo tujirekebisheni ndugu zangu kwa muda huu wa sasa katika 2022 election. Sasa ndugu zangu, ikiwa waliojirejista tuseme kama ilivyotajika hapo 3749, katika hawa waliojirejista twasema hivi waliopiga kura peke yake ni almost 45% ambayo ni 1687. Eh? Sasa nyinyi ndugu zangu, ikiwa tuakisia kwa waliopiga kura ni hawa watu 1687, muna expect kitu gani mupate kwa politician wetu ama hao mliowatagua, ikiwa wao numbers wazijua kwamba nyinyi hamkuwapigia wao kura, eh? Hamkutengezewa barabara, mitaro yanuka mavi pale, ukipita mitaani utaona maji ya kila mahali yameenea, harufu mbaya mbaya, eh? Hawana time ya kuwatengezea hayo, kwa sababu nyinyi wenyewe hamkusimama kidete mkasema tutapiga kura, eh? Wanaona hawa watu hawakutufaa, watatwenda katika maeneo mengine tukawasaidia watu. Ndipo pale mkaona watu wa Old Town hawasaidiwi, wanasaidiwa watu maeneo mengine, kwa sababu wanaziangalia hawa politician wanaziangalia zile numbers ambapo walipopata kura nyingi. Kwa hivyo ndugu zangu, tuweni na tujiandae mwaka huu katika 20, mwaka ujao 2022, katika hii kinyang'anyiro cha UMP, useneta, women rep na ugavana na MCA, yote hatuweni chonjo safari hii. Na kuongezea haya ndugu zangu, tuseme kwa mfano, tutukue kwa mfano kwamba 30% ya wale ambao hawakuwa register ni watu under 18 years old katika kipindi kile cha 2017. Tutukue kwa mfano 30%. Ushafahamu? Kwa hivyo tuna expect kwamba katika hii 2022 watakuwa at least wale ambao wako under 18, ambao kutoka 15 mpaka 16, 17, wengi wao watakuwa washaingia 18 by 2022. To expect at least 4,000 angalau wawe wanaongezeka katika hii registration ya 2022, ambapo wakati ule walikuwa hawakujiregister kwa sababu walikuwa ni under age, sio 18 years old. Kwa hivyo sasa tufanyeni bidii ndugu zangu, tukaeni na tujitoe mde, twende tukafuatilia ya mambo. Tusiwate tukateswa, tusiwate tukilalamika saa zote twafanywa hivi twafanywa vile. Mpaka lini sisi tutaendelea kusema twateswa ikiwa sisi wenyewe hatusimami sawasawa? Twakaa tukilaumu watu, hatuoni hizi jamii nyingine wanavyofanya mambo wafanya wenyewe. Si lazima kuwa na viongozi wanaendesha mambo yao peke yao. Sisi twafanya hivyo, taka watu waende kutusimamie kule sawasawa. Leo sisi hakuna tunalolifanya kubwa ni kulaumu viongozi, twalaumu tu. Tusimameni, tusimameni, tujiteteeni, tutafute watu wa sawasawa, tuwaweke wasitusimamie, sio tukikaa tukilaumu kila saa. Nafikiri ndugu zangu mshanifahamu. Kama nilivyosema, hawa ambao walikuwa vijana walikuwa wao ni under 18 by 2022 watakuwa pengine karibu 4,000 waweza kuingia, kwa sababu sensa nyingine ilifanywa tena 2019. Kwa hivyo ile idadi ya watu itaonyesha imepanda, lakini itaonyesha imepanda ikiwa sisi tumejishughulisha na kujiregister hizi katika hizi voters nino na ama kujaza hizi census. Kwa hivyo ndugu zangu, katika hichi kinyang'anyiro cha 2022 tuna expect at least watu wa Old Town almost 23,000 wawe wao ndio registered voters, at least 23,000 katika hii 2022 nini election. Tu expect tuwe na, kwa sababu sisi Watu wa pwani pale hawa wako as a block, waweza kwenda wakajiregister, ni watu pale pale, si mitaa mbalimbali, haina haja kupanda matatu. It's just a walking distance tu, watoka nyumbani kwako waingia mahali pa kupiga kura. We are in a block, we are in blocks. Kwa nini tuwadharau haya mambo haya? Ndugu zangu, amkeni. Tena nasema amkeni ndugu zangu, haya mambo tuyapiganie nguvu, tusikae tukijilaumu, tusikae tukilaumu watu saa zote. Sasa basi ndugu zangu, lipi muhimu hivi sasa sisi tufanye? Hivi sasa tufanye, eh? Kitu cha kufanya hivi sasa ni lazima tufanye kampeni ya door to door, eh? Tukatafute watu, tuhakikishe watu wetu wamekwenda kujiregister katika hizi vote. Tufanye kampeni ya watu kwenda kujiregister hivi sasa, na wakati wa election pia tuhakikishe kwamba tumepata watu wametoka kwa wingi kwenda kupiga kura. Haya mambo mawili muhimu. Kwanza registration, pili ikifika wakati wa kura watu wajitokeze kwa wingi wende wakapige kura. Haya mambo mawili tukiweza kuyafanya kisawasawa tutafaulu. Nawaambia ndugu zangu, tutafaulu safari hii. Tokeni kwa wingi mkapige, mkajiregister, na ikifika wakati wa election mwende mkatoke kwa wingi pia. Watu waende wagonge milango, waambie watu jamani, tokeni ndugu zanguni tukapige kura. Hapo ndo tutafaulu. Sasa basi ndugu zangu, tutafaulu vipi? Tutakapokuwa na namba kubwa, ndipo hapo tuta expect kupata development katika mitaa yetu ya Old Town. Lakini ikiwa hatuna numbers, tunasema ni watu 3,000, tutapata vipi development zije kwetu mitaani? Watu wa Mombasa, hususan watu wa Mombasa. Nazungumzia leo kuhusu watu wetu wa Mombasa, kwa sababu hili jambo limetukumba na lazima watu waamke, tuwe na numbers ili kuwe na development katika Mombasa County. Ni muhimu sana sana kuwe na namba ili kuwe na development zipatikane. Ukweli wa mambo, tutakapokuwa na numbers tutapata kila kitu. Haya mambo mengine ya kupiga kelele, sijui huyu MP sijui ni mbaya, sijui hatupati nini, tuyawache hayo, si muhimu hivi sasa. Hivi sasa ni kuhakikisha registration na kuhakikisha kwamba watu wamejitokeza kwa wingi 2022. Haya mambo mengine hayana maana, kwa sababu tukiyafuatilia mambo mengine hatutopata jambo lolote tutakalolitaka sisi katika 2020, baada ya 2022 election. Kwa hivyo ndugu zangu, tujitokezeni nje kwa wingi hivi sasa, ndio tutafaulu. Tusilale, tusilale, tuamkeni ndugu zangu.